Kila mmoja ana mzani mwenyewe katika maisha. Usije ukafikiri dhiki ni pale kipato kinapokuwa kidogo, na ukafikiri kwamba kuepukana na tabu ni kipato kuwa kikubwa. Dhiki na kipato ni vitu viwili mbali mbali. Kuna watu wana kipato kweli na wana dhiki kupitiliza, na kuna watu kipato ni cha kawaida lakini hana dhiki. Ukimuuliza vipi hali ya maisha, anakwambia alhamdulillah, hakuna tabu yoyote, hamna. Unaweza ukanikopesha 200,000 bwana? Ah, sina bwana. Kwani kukosa kwake 200,000 ndio maanake ana tabu? Wewe uliyekuwa unazitaka hizo ndio kuna mambo kila unaloliangalia unalihitaji. Mwenzio wala alikuwa hakuna yanayomsumbua katika hayo. Mungu kamnyoshea kwenye namna zake nyingine, kila kitu kinakwenda smoothly, taratibu, vizuri, hakuna dhiki. Ukimwambia namna gani, anakuambia nimeamka salama, niko mzima, afya yangu nzuri, naruka ruka, naweza kutembea, na dhiki gani mimi? Nimekwenda hospitali, nimekuta watu miguu iko juu, mimi sina dhiki yoyote. Yeye anayemuuliza mwenzie hivyo ana na mali na afya ni nzima, lakini ana dhiki kweli. Anamshangaa yeye hana hela, lakini anasema hana dhiki. Nini? Kuna mwongozo umemtuliza nafsi, unamwambia mafundisho ya Mtume, ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limumin. Jambo la muumini la kushangaza sana, la kustaajabisha sana, jambo lake kila siku kheri tu, na hali hiyo ya kheri kote haipati ila muumini. In asabathu sarrau shakara fakana khairan lahu, yakimkuta yeye yale ya burudani ya kufurahisha hushukuru na inakuwa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharrau sabara fakana khairan lahu, yakimkuta yale ambayo yalikuwa ni misukosuko na mitihani, yeye husubiri na inakuwa ni kheri kwake. Hali hiyo haipati ila yule ambaye imani imepanda, mawaidha yanaingia kwenye kichwa.